Niko zangu Kigogo, lakini leo kidogo soka kijiweni imekuja tofauti kidogo. Leo ni habari ya Tanga, tunazungumza kuhusu Tanga. Ni soka kwenye kijiwe, soka kwenye kijiwe ni vile vile soka kwenye kijiwe, lakini hii ni Azam na Yanga Tanga. Kwa hiyo kwenye pita pita zangu nimekuta watu wanabishana hapa kwenye kijiwe, nimekuta watu wanabishana maskani kama kawaida. Maisha yetu ni mpira, kula mpira, yani tunabishana mpira. Hebu angalia watu wanapobishana huko. Yaani huo ubishi ujue muda mrefu upo ujue. Mimi ndio nimevamia tu kwenye ubishi hapa.
Wewe una rekodi za uongo. Rekodi za uongo. Hawa wanatapatapa ndugu yangu. Sitaki kuficha. Wanatapatapa. Ndio maana nakwambia mgumba akipata mimba lazima asherekee.
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, mimi niseme kitu.
Mmeshakula mayai.
Simba sasa hivi wanatapatapa kutokana na situation iliyotokea. Na Simba sasa hivi sisi kama Yanga tumewaajiri Simba. Tumewaajiri Simba, kazi yao Simba sasa hivi ni kutubebea mabegi, kutupelekea airport. Umenielewa? Simba akifika airport pale ataulizwa anaenda kule, anaenda kufanya nini?
Wapi sasa?
Kule mwizi anaonekana.
Kule wapi sasa?
Sisi sasa hivi tunafikiria mpira wa kimataifa. Sisi tupo kimataifa sasa hivi. Na tunasemaje sisi kama Yanga, ili kombe tunalileta nyumbani. Mama Samia, jiandae kutupokea, tunalileta wana Yanga.
Nataka unipe tathmini yako wewe. Yanga na Azam fainali. Wewe umecheza na Azam ujue.
Nimecheza naye ndio.
Sasa unamfahamu vizuri.
Kanitoa, ndio nimecheza naye.
Weka kutoa.
Nimecheza naye nishaondoka.
Sawa. Ana Azam katoa
Dube atamweza wapi?
Dube alicheza mwenyewe.
Mara tatu.
Dube
Mara tatu. Tangia ligi, tangia tuanze mpira Tanzania, mchezaji wa kwanza msimu mmoja kuzifunga timu hizi, kufunga timu mara hizi tatu ni Dube tu.
wewe baza.
Tangia mpira uzaliwe hapa Tanzania.
Ni muongo. Ujue shabiki wa Yanga siku zote, ngoja nikwambie.
Ngoja, usubiri. Dube kakufunga mara ngapi?
Mara tatu.
Dube sio
Kafungwa mara tatu Zanzibar, hapa hapa Dar es Salaam hapa, sawa, kwenye ligi. Na hiyo hapo nani huu FA Mtwara kakufunga mara ngapi wewe?
kwani Dube akimfunga Simba au akimfunga hata Mtibwa ni Dube kamfunga Simba au Azamu imfunga Simba?
Dube.
Kwa hiyo Dube anacheza peke yake pale uwanjani.
Utajua wewe, lakini Dube sisi ndo tunamjua ale kutoa.
Amejaza mpira mwingi mbele kule, inajibiwa tena. Umiliki umerejea kwa Azam. Kiondosha Lusajo, boli iko juu. Inawekwa tena katika njia ya Prince Mpumelelo Dube. Dube Prince anajaza ndani huko. Ukisimama Nchale, ukikaa Nchale, vyovyote vile utakavyofanya ni Azam FC tena katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Wanarejea mara hii ni Prince Dube ambaye ameanzisha shida na Abdul Sopu naye akapeleka shida zaidi. Wanapata bao la pili Azam, na Simba kuwa katika wakati mgumu zaidi. Azam na matumaini ya kushinda mchezo huu, lakini bado haijaisha mpaka ishe.
Ilikuwa ni safari ambayo mpira ule ambao aliuanzisha Ayubu Ruben Lianga ni yule yule mkwaju wa tatu anawafunga Simba msimu huu. Prince Mpumelelo Dube ameucheza kama utatoka hivi, mabeki hawauoni, umekatika moja kwa moja kwenye neti. Bao la tatu anawafunga Simba msimu huu kwenye ligi kuu, mabao mawili na Azam Sports Federation semi-final anafunga bao la pili. Robertinho aelewi, Samba Loketo imekutana na man from Zimbabwe, anawatanguliza Prince Mpumelelo Dube.
Mayele kakupiga ngao za hisani mara ngapi?
Wewe hujui. Huyo Mayele unaosema yeye hajawahi kunifunga ligi mimi.
Mayele kakupiga mara ngapi? Nini? Sawa, kakufunga ngao mara ngapi?
Huyo ni Mayele wa kombe la mbuzi, sio Mayele wa kombe la ligi.
Mara mbili. Subiri basi, kakupiga mara mbili.
Mimi nataka nikwambie Mayele ni kombe la mbuzi, sio la ligi.
Hamna kombe la mbuzi. Hakuna kombe ambalo la mbuzi.
Wewe sasa hivi wewe si unamwona Mayele bwana anafunga watu ambao ashaona wanashuka daraja.
Ulishakusikia kuna kombe la mbuzi? Mitaani huku.
Mayele?
Kama timu mliokuwa nao sasa hivi, Mayele anafunga mtu ambaye anafunga timu ambayo inashuka daraja. Kama timu mnazocheza nazo sasa hivi. Timu zile zinashuka daraja, timu zishakuwa yaani zishakuwa ovyo. Zile timu hata kama angecheza Azamu angeenda fainali tu. Ushanielewa?
Mwanamume aliyokuwa anacheza kule akatoka kishujaa, ulitakiwa ubaki naye kule toke kishujaa. Wewe ulipigwa nje ndani ukatolewa. Kishujaa inajulikana, mtu anapambana mpaka unakuta jezi sio lazima ichane na mtu, inajichana mwenyewe mwilini kwa kukakamaa.
Mtu katokaje kishujaa? Hauna la kuongea.
Ebana hawa wanachukua FA kwanza Tanga.
Sio wewe. FA hiyo wanaizungumzia FA. FA anacheza na Azam.
Ndio wanachukua.
Azam ni timu ambayo iko kwenye mapambano.
Hapo ndo.
Na ni timu ambayo inataka kuweka kwenye nafasi.
Azam wachezaji wa Azam na wachezaji wa Yanga mmoja mmoja. Yaani tuchukue mmoja mmoja.
Kwa wachezaji
Si quality zinafanana zifanani?
inakuwa tofauti. Kwa sababu uchezaji, sikiliza sasa, uchezaji wa wachezaji wa Yanga.
Wewe penye quality kubwa.
Sikiliza wachezaji wa Yanga.
Wachezaji wa Azam ndo wana quality kubwa kuliko Yanga.
Mmoja mmoja nazungumzia. Yaani kwa mfano Mbombo na Prince Dube.
Huyo Dube
Mfano tuchukue sasa Dube na Mayele. Wewe unaona Mayele yuko juu.
Dube na Mayele, mimi naweza kukuambia kitu kimoja. Mayele sio kwamba yuko juu. Umeshanielewa? Dube anatumia nini? Akili nyingi. Hatumii manguvu. Anatumia akili nyingi. Huyu sio nini, mimi nakueleza kitu cha ukweli.
Bana brother,
Ngoja huyu aelezee.
Dube anatumia akili.
Ngoja muelezee Dube kwanza.
Dube anatumia akili, hatumii manguvu mengi. Yaani kumtegemea refa akateleza kwenye mwili wa mtu na ameambiwa weka hapo. Dube anatumia akili nyingi, ndio maana hata magoli yake anayofunga ni magoli ya kutumia akili, sio ya nguvu. Ushanielewa? Haiangaliwi ni mawili wala ni manne. Lakini Yanga asilimia kubwa anaangalia hapa nikishashindwa niteleze wapi ili niweze kuwekewa hapo. Ndio michezo ya Yanga. Akishaona amekutana na refa ambaye ana disiplini, anajua kuchezesha, hamna kitu.
hawezi kumzungumzia Mayele kama Mayele ubora aliyokuwa nao.
Kwa hiyo sifa za Dube wewe usitaki.
Yaani mimi nakataa kabisa kwa sababu nisikilize bwana. Kwanza tunakuja katika performance tu ya ligi kuu yenyewe hapa. Mchezaji ana magoli 16. Dube ana magoli mangapi?
16 kwa noti daraja.
Umeelewa vizuri? Hebu angalia ligi ya ndani ana magoli 16. Dube ana magoli mangapi? Alafu tunakuja upande wa pili nikimzungumzia Dube.
Goli kipa ya ligi Dube nani huyo Mayele ashachangia.
Dube ataifunga Simba sio Yanga. Umeelewa vizuri?
Aifunge Simba mwaka gani?
Ataifunga Simba sio Yanga.
Huyo nani?
Umeelewa vizuri brother? Nakuja kwa quality moja moja.
Subiri kesho kutwa. Subiri kwenye fainali kesho kutwa. Watatafutana, watabadilisha maneno, watasema oh, tumewaachia. Wakishapigwa ndoo zao, tumewaachia.
Kwa hiyo wewe unasema
Wanakufa.
tusubirie Tanga.
Mimi nakwambia Tanga pale wanapetiwa petiwa mapenzi ya Kitanga wamelegea wanayo. Mimi nakwambia kama Coast wanavyowafanya ndo watakavyofanywa hapa.
Okamiko Isandala.
Yaani hao watu achana nao brother. Huwezi kunifananisha na
Kipre, kuna mtu anaitwa Kipre. Yaani achia Azam, kuna mtu anaitwa Kipre Junior.
sasa.
Kuna mtu anaitwa nani?
Kipre Junior ndo hatari pale Azam. Achana na Kamiko, kuna Kipre ndo hatari pale Azam.
Kipre sasa, Kipre Junior, Wanda Wanda Wanda, Kipre Junior anamfinya mtu. Kipre Junior bado, Kipre Junior weka ndani kule, bado nafasi kwa Azam. Tape Edinho, fundi wa kandanda huyu. Tape anajaribu kuingia ndani, wanakataa vizuri kabisa wananchi Yanga. Sasa ni zamu ya Yanga kwenda, inapigwa ndefu kumtafuta king of the game Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele yuko ndani ya penalty area. Fiston Kalala Mayele cheza goalkeeper Al Ahmada. Wow, football nzuri inapigwa hapa.
Kwa hiyo wewe unachokisema kwamba mechi ya Yanga na Azam Tanga kwamba itakuwa si mechi ya kawaida.
Sasa kwa wapi?
Na wewe unawapa ushindi nani?
Azam. Mimi na hapa Azam kutokana na wachezaji quality ya Azam.
Azam. Kwa ajili ya huyo Kipre tu au Yanga?
Sio kwa Kipre ila wanachezaji
Ujue Yanga
Bado kuna Sopu.
Yanga anatumia nguvu.
Huyo Diala mdaka mishale anaoambiwa anadaka mishale. Kwa Sopu anamjua, akimwona Sopu kapangwa anaanza kushika tama kwanza. Nitaikwepa kwepa vipi mishale? Anapigwa tu, Sopu yupo pale wa kuwanawisha mikono.
Unamjua Profesa Nabi? Nabi amesha hapa kuchukua makombe yote. Yaani hata umwekee gunia la utitiri, Nabi ataondoka nalo.
Anacheza namba ngapi? Kwani sisi tumeongelea kocha wa Azam au tumeongelea wachezaji?
Lakini ni kweli bwana anachosema, Sopu si alimpiga hat-trick Diala Arusha.
Anacheza namba ngapi?
Sawa. Nisikilize vizuri brother, achana nao. Hawa maneno ni mengi. Umesikia? Umesikia kaka? Kweli Sopo alitupiga sisi tatu. Sawa? Tunakubali. Lakini mwisho wa sawa, lakini mwisho wa siku tulifanyaje?
Yuko Azam sasa.
Tulichukua sisi kikombe kile.
Ndio.
Si ndivyo? Sasa safari hii yuko wapi? Yuko Azam. Bora ungebaki Coast. Lakini hapo alipokwenda hapo hamna kitu.
Vincent Aboubakar na cross nzuri. Top scorer wa Wagosi wa Kaya Coastal Union na top scorer wa kombe la shirikisho la Azam Sports Abdul Suleiman Sopu anawafunga midomo wananchi, anawafunga midomo Young Africans. Wachache wanafurahi Sheikh Amri Abeid na walio wengi wananuna.
Ajui nini kimetokea. Dickson Job anafurahi, mkuu wa mkoa wa Tanga. Nini afanye Mheshimiwa Malima zaidi ya kufurahi kwa wagosi wa kaya? Hicho ndio kikundi ambacho kina furaha zaidi kwa sasa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Abdul Suleiman Sopu anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Kazi nzuri ya Vincent Abubakar, kijana mzaliwa wa Tabora, inamfikia Abu Suleiman Sopu, kijana mzaliwa wa Kilwa Lindi, Tanzania. Bila ajizi, tachi moja tu nyavu zinaitika. Ni Mangush wanatangulia hapa Kaluta, ni Mangush ndio ana furaha kutoka kwa top scorer Abdul Suleiman Sopu, nyota wa zamani wa Ndanda, akawatumikia Simba na sasa yuko Mangush Coastal Union.
Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena anachukua uzi wa mkonge na kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima Juma Ramadhani Mgunda. Aliyeanzisha ndiyo anayemaliza. Hauelewi anawaza nini Nasruddin Nabi, haelewi nini kinatokea. Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa majonzi. Djigui Diarra screen protector. Ikidhurika protector, maana yake kwamba kioo cha simu hakina hali.
Kiuno kikiwa kimeshikwa na Fiston Kalala Mayele, aelewi kilichotokea. Ni mpira ulioonekana kama hauna madhara hivi kutoka upande wa kulia ukampita Juma Mashaban, kichwa cha mdondo sinzia kama kinaenda nje hivi. Abdul Suleiman Sopu unajaa katika kamba, kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga. Ni goli la kusawazisha Coastal Union Mangush.
Abdul Suleiman Sopu!
Hat-trick!
Hat-trick!
Ni hat-trick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja, Abdul Suleiman Hamis Sopu. Walioianza safari ndio ambao wanasimama tena mbele kuongoza Young Africans, wananchi wakiwa tena maamuma. Coastal Union wamesimama mbele, Juma Ramadhani Mgunda akionyesha ukubwa wake, akipewa heshima na Abdul Suleiman Sopu. Anashindwa kujizuia Musa George Mbisa. Fiston Kalala Mayele uso wake unaonesha anachohisi moyoni. Ni machungu kwa Young Africans, ni machungu kwa wananchi, machungu kwa Nabi. Wanaofurahi kwa sasa ni Mangushi, wagosi wa kaya. Coastal Union imesimama Tanga, imesimama barabara ya 11, wamesimama Coastal Union. Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Ni Abdul Suleiman Sopu kwenye mpira ambao ulionekana hauna madhara, akaianza safari na kumuini Kibwana Shomari, akaupiga mpira ambao Djigui Diarra alijitahidi kuzuia, lakini wapi, ngoma imekataa na kwenda kuitika kwenye nyavu. Ni huyu Yanga, sio dhidi ya Coastal tena, ni Yanga dhidi ya Abdul Suleiman Sopu, kijana Mtanzania anafunga hat-trick ya kwanza kwenye fainali ya 7 Azam Sports Federation, top scorer wa michuano hii.
Sudaya Pemba, Juma Shaban, Bernard Morrison katika nafasi ya kuamua kitu. Bernard Morrison, mwamuzi anasema nini? Mkwaju wa penalty. Amefunika tuta referee Ahmed Arajiga. Azam wanawaka, Azam wanakasirika. Hiyo hapa katika engo hiyo, referee akasema ni foul, kwamba Lusajo wakati anapambana kufanya tackling hakugusa mpira, alikwenda kuhangaika na mwili wa Bernard Morrison. Na hii ni tukio lingine ambalo Prince Mpumelelo Dube alikwenda kuchezewa na Mwamnyeto, referee akatafsiri ni fair challenge. Matukio mawili tofauti, ameshafunika pale, akamwambia nenda kule. Mdaka risasi Ali Ahmada yuko pale, Two man in action. Juma Shaban. 1 2 3. Juma Shaban! Oh! Risasi imedakwa. No chance kwa Sodaya Bemba. Anakosa mkwaju wa penalty, ni nadra sana kwa Juma Shaban. Al Ahmada, ulimi kama nyoka, Frank Yanga.
Tu.
Wewe unaamini kwamba mechi itakuwa ngumu au mechi rahisi, mechi ya fainali?
Yani mimi yani naimaliza mapema.
Yani kwa sisi kama watu wa Simba,
Naimaliza mapema fainali. Tanga naimaliza mapema.
Subiri basi kwanza, tuje kwenye ligi, twende kwa tathmini ndogo tu. Mechi ya Yanga na Azam kwenye ligi, mechi ya kwanza ni draw.
Tumetoa sare.
Sawa eh? Yanga mmerudisha Faisal, nafikiri Feitoto alipiga goli mbili.
Yule wanayemlilia mpaka leo hawajui hata aliko.
Mla ugali kwa sukari.
Wamempa ugali na sukari. Ugali na sukari ndio maana katoroka.
Sawa, tumempa ugali na sukari, nyumbani ni nyumbani pale atarudi tu.
Kwa hiyo mechi mbili za Yanga na Azam kwenye ligi zilikuwa ngumu hatari. Hazijawa kirahisi kama sisi tunavyozungumza. Ndio maana mimi nazungumzia mechi ya Tanga mpaka sasa tukija kitechnique, kwa sababu Azam wana quality, Yanga wana quality. Sawa eh? Kishabiki Yanga anashinda, kishabiki Azam anashinda. Lakini kwa mimi ambaye niko huku na huku, mechi itakuwa ni ngumu sana sana sana. Na vipi kauli ya Mayele aliyosema Azam wanakamia mechi kubwa? Wewe unalizungumza.
So anakamia mechi kubwa. Hiyo kauli ya kitoto, afu ni mtu alioshindwa kupigana. Unajua mwanamume siku zote huwezi ukaenda sehemu ukasema anaenda kupigwa, anaenda kupigana. Yeye anasema anakamia, kwani yeye anachezea wapi? Anacheza disco la nje? Akamie na yeye, kama ni mwanamume si akamie. Wewe yule amezoea ulojo brother, yani wale ni yani wale na watu wazenji hawana tofauti.
Unavyomzungumzia Mayele, kwanza nataka ujitambue.
Top striker.
Mayele ni mtu ambaye ana uwezo wa kushuka yeye mwenyewe akatafuta mpira. Huwezi kumfananisha na Dube. Dube ashuki, Dube akabi.
Sawa.
Sawa. Subiri basi.
Hata uwezo wa kukaa na mpira anao.
Tuachane Mayele na Dube. Tuje sasa kwa Akaminko na Aucho.
Hapo umegusa ndwana.
Yani brother.
Yaani sawa na samaki aliyokufa alafu unataka ukamloe yani. Inakuwa ujinga. Mimi nakwambia kweli.
Huyo ngoja brother. Huyu
Ni uongo.
Unasemaje?
Ni sawa na samaki aliyokufa alafu unampelekea ndwana. Sasa Akaminko unamfananisha na huyo Aucho. Aucho akiguswa na upepo tu ashaka chini goti.
hawa wanaongea kwa sababu. Hawa wanaongea kwa sababu. Ngoja.
Hivi kuna Ukraine ambaye atakayemsifu rais wa hii nchi nyingine wanaopigana?
Akaminko. Kwa hiyo hawezi.
Ni ngumu.
Ila wewe kama wewe sasa Akaminko na Aucho.
Yaani kiuhalisia Aucho mwamba. Hilo kila mtu
Isandala Mudathiri Yahya.
Mudasiri yuko juu.
Isandala na Mdasiri unasema nani? Huyo Mdasiri kaonekana kwenye
Wanaonekana kwa mechi za Simba tu.
jamani, kwenye ukweli tunaongea ukweli.
Lakini sio kwa Yanga.
Mimi kuna mchezaji ukinieleza Yanga naweza kukwambia mchezaji huyu kweli namkubali hata kama sio kwangu.
Wewe bwana.
Lakini usinifananishe wewe Mdasiri na nani bwana. Ni kitu tofauti kabisa.
Haya, haina shida.
Yaani sana njegere unazichanganya kwenye dagaa utakula.
Sopu na Kisinda.
Hamna kitu. Sopu? Huyo Kisinda mkimbiza mwenge unamfananisha na Sopu.
Labda niseme kitu.
alitaka kuondoka kwa sababu ya Kisinda kurudi Tanzania.
Onyango.
Onyango alitaka kuondoka kwa sababu ya Kisinda.
Akikimbia hatua mbili vichomi. Hatua mbili vichomi.
Akakimbizana kwenye mbio za Olimpio.
Kisinda ni mchezaji hatukatai.
Huyo Kisinda unaosema sio kwenye michezo.
Lakini Kisinda akishika mpira hatumii akili, yeye anakimbia hivi kama nchimbi.
Bwana, hii ni bato ya quality upande huu na upande huu. Tunataka kujua kama hawa wana quality na hawa wana quality. Kwa hiyo maana yake hapa patachimbika.
Labda mimi niseme kitu. Unajua watu wa Simba sasa hivi wanatapatapa. Umenielewa? Watu wa Simba Watu wa Simba wamehamia Azam.
Wamehamia Azam wote.
Labda mimi nitoe rai kwa watu wa Simba. Watu wa Simba waje kwenye mechi sisi tunaocheza na Azam, waje kukaa kwenye nani za Azam.
Tanga.
Tanga. Na pia watu wa Simba Waarabu pia wakija tena waende wakakae wakawashangilie Waarabu. Umenielewa? Sisi kazi yetu
Waarabu mnapokea miaka yote Waarabu.
Umenisikia? Sisi kazi yetu, sisi tunaahidi watu wa Simba. Ndugu yangu, sisi tunaahidi watu wa Simba. Watu wa Simba watabaki midomo wazi. Narudia tena kauli yangu, watu wa Simba watabaki midomo wazi. Sisi tunafanya kazi, tuna majini, tuna Mayele yule pale jini.
Mayele yule pale majini. Sisi tuna majini.
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Umesikia kaka, naomba nisikilize. Kuna kauli ambayo wanasema hivi, Tanga iweza, Mayele iweza, Yanga iweza. Yaani kila kitu sisi tunaweza.
Mayele?
Tanga iweza.
Mayele iweza.
Tanga iweza, Mayele iweza, Yanga iweza. Kila kitu sisi tunaweza.
Swala ni
Umeelewa? Hawa.
Lakini si nyie pia yani mlipata aibu.
Nataka niulize swali moja jamani. Aziz Ki kama Aziz Ki ni mchezaji namuona anacheza. Nataka niulize swali kwa ndugu zangu. Itakuwa la utani, itakuwa la kizushi, sawa tu. Nataka niulize. Je, yule mchezaji wakati mnaenda kumsajili jamani mpaka mnamleta hapa, hamjaona ana matatizo gani mpaka sasa hivi mnashindwa kumtibu?
Kwani anaumwa?
Mpaka ligi ikiisha yule mchezaji atakuwa na kiasi gani?
Kwani anaumwa?
Kwani unamuonaje Aziz Ki? Yaani kwenye ligi tutumie nidhamu wakati tunacheza wachezaji uwanjani. Tumepewa nguo za kuchezea, zinajulikana nguo zinaishia wapi. Sasa kama unataka kuonyesha, ngoja sio nini, tulia.
Wewe na
Wachezaji wenye adabu na wanaojua mpira ni nini, hutaki ucheze nusu mlingoti kama uchi. Umeona hiki kitu? Mimi nataka nikueleze, kuna siku moja Aziz Ki kaambiwa kabisa na refari, shusha bukta hiyo. Shusha bukta, sio tabia nzuri, anakasirika. Wewe bukta umepandisha hivi unamaanisha nini? Sio mchezaji wa kimataifa utumia akili.
Naomba nimjibu. Kati ya wewe na TFF, wewe na CAF, shirikisho la soka Afrika, mwenye akili ni nani?
Ndio hicho ninachofikisha ujumbe sasa kwa TFF.
Wewe ndo akili hauna kwa sababu wao wanaona. Huyu bwana ameona leo hii Aziz Ki ni mtu wa kupandisha bukta mpaka hapa. Namrudisha kumbukumbu ya nyuma. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Golota, unamjua? Joseph Kaniki. Alikuwa anafanyaje nini bukta yake?
mchezaji wa Simba.
Kanipi, Joseph Kaniki kumba kumba, Golota. Joseph Kaniki kumba kumba alikuwa anapandisha bukta mpaka hapa msuli kama Aziz Ki, akipiga mu hapa na kule, alikuwa anafanya nini?
Ukipandisha bukta ndo unakuwa na msuli.
Wewe umezungumzia nini? Umezungumzia kuhusu nidhamu. Umezungumzia nidhamu ya soka. Au sio? Amezungumzia nidhamu ya soka. Kaniki alikuwa anapandisha mpaka hapa.
Wachezaji watakiwa wawe na nidhamu ya kuonekana uwanjani mchezaji.
Hebu naomba niambie.
Ebana hapa niko zangu Kigogo, lakini hapa Kigogo hapa nilikuwa najaribu kidogo kupambanisha quality. Nikisema Sopu na Kisinda au huku wanafanya huku wanasema hamna kitu, hamna kitu.
Sabuni ya kuoshea wadudu.
Nikisema Isa Ndala na Mudasiri, nikisema Okamiko na nani na Ucho, maana yake Mayele sio na Mbombo na Dube, maana yake mechi ya Tanga.
Hey!
Tanga wanasemaje wenyewe?
Tanga iweza, Yanga iweza, Mayele iweza. Yaani kila kitu sisi tunaweza tu.
Na Tanga pia wana msemo wao, wanakuambia kama umepima basi karibu Tanga. Pale Baikoko kila kitu inapatikana. Unapetiwa petiwa ukija kulema umeisha. Ndio inavyokuwa.
Blaza, yani kitu asichokijua, kitu asichokijua Mayele na Shabaleke watu wawili tofauti.
Bana tukutane Tanga.
Mayele katupeleka hatua ya fainali, Baleke katupeleka hatua ya matuta Morocco. Unafananishaje watu kama wapo?
Wewe hawafanani.
Makonde.
Tofauti. Mayele katupeleka hatua fainali mbili.
Umesikia? Makonde aliuliza.
Fainali mbili.
Makonde aliuliza. Alisema, ba, huyu mjomba, huyu Mayele ama Alandi?
Aliulizaje?
Makonde aliuliza, ba, kwani huyu ni Alandi ama Mayele? Yaani kauliza, yani ba, huyu Mayele ama Alandi?
Ba maana yake kwa Kimakonde ni kushangaza.
Kashangaa yani ba, huyu Mayele ama Alandi?
Ala ndio yule.
Huyo Alandi huyo wa Man City blaza, yule mtu hatari.
Tuisila Kisinda, TK Master anatafutwa Musonda ndani ya 18 kule, anajitoa Muhanga, bado ametoa sadaka, alicheza mlinda mlango Mayele! Oh! Fiston Kalala Mayele! National celebration. Liti inatetemeshwa hapa, wanatetemeka wananchi wakipata raha ya aina yake. Uliambiwa Nabi akifanya sabu tatu ni mtego. Usifanye mchezo na mtego wa namna hiyo, mtego unajibu. Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu katili sana kwa magolikipa. Kwa nini anafanya namna hii? Fiston Kalala Mayele anasema nataka kusikia zaidi, hii bado haitoshi, tunatakiwa kwenda Tanga. Anamuinua Engineer Hersi, anainyanyua hapa Liti.
Dakika 7 zikiwa zimesalia, ulichapwa mpira mmoja, Musonda akaingia, BMS Kano akaucheza, akajaribu ile Nkane ikakataliwa, ikakutwa kama sadaka hivi na eleaelea hivi, akapasia kunyavu. Fiston Kalala Mayele wanalokota kunyavu Singida Big Stars. Alifanya kazi kubwa kweli kweli Benedict Florence Aule, watu wakaenda kupata national celebration.
Yaani mjomba, sikudanganye mtu.
Bana, kwa leo mimi nimeishia hapa, lakini cha msingi ni kwamba tukutane Tanga. Tanga ni kwenye
Ya mwisho mimi niseme kitu.
ndio.
Ya mwisho niseme kitu. Narudia tena kusema ndugu zetu wa Simba hawana la kufanya, wanatapatapa.
Na watakufa.
Watulie, wasubiri wanaume zao.
Duniani wachezaji watatu.
Na Tanga na kuanza
Ehe, yani Simba watulie. Watulie, watusubiri baba zao tunafanya nini? Yani wasubiri watuangalie baba zao tunafanya nini?
Leo hii wanasemaje?
Sisi ndo Yanga, wao watubebee tu mabegi kutupelekea airport. Kule wakienda tambia wezi, Simba hawezi shughuli.
Wanakwambiaje? Oh, Aishi Manula tunampeleka kimatibabu sijui India. Aumwi. Aishi Manula anadai mshahara wake. Aishi Manula yuko kwao Ifakara anapiga ndondo.
Bana, sikiliza, tukutane Tanga. Cha msingi tukutane Tanga. Haya mambo yote ni mambo ya Tanga. Quality huku kuna quality na huku kuna quality. Cha kufanya usikose kulipia kingamuzi na usikose kukosa kuja Tanga. Isandala, Mudathiri Yahya, Okamiko, Prince Dube, Mayele, Sopu maarufu Sabuni, Jesus Morocco, Yesu wa Kongo. Hebu fikiria watu nilivyowataja, wewe utetemeke hapo ulipo. Watu wa maana. Tanga kinanuka. Yaani Tanga hapatoshi. Yaani kama katika fainali nafikiri itakuwa fainali bora ni fainali itakayochezeka Tanga. Huku kuna quality, huku kuna quality. Usikose Tanga. Mimi nitakuwepo Tanga.